Bana, mambo vipi Tanzania? Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hiki ni kipindi namba 1 hapa town kinaitwa DSM Flavor kutoka Plus 255 Global Radio, na imekuwa mizuka kinoma noma. Tunatazamwa vizuri kupitia Global TV sasa hivi na inakuwa ni fresh. Napiga story na wadada ambao wanafanya vizuri kwenye movie za Tanzania, lakini pia wao ni video vixen kwenye video mbalimbali za wanamuziki wa Tanzania. Mambo vipi?
Hai bwana, shwari sana, baridi.
Mzuka Kwa mtu anayekutazama sasa hivi kupitia Global TV anatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lee Almani. Yes.
Msikia dada hapo au vipi bana? Lakini pia nipo na dada mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sexy Tifa.
Tuanzie hapo kwenye Sex Tifa. Kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Nimekaa kisexy na pia jinsi nilivyo, muonekano wangu na urefu wangu ulionibeba na uzuri, kwa hiyo nimekaa kisexy.
Nani ashakuambia sifa hizo?
Ni wengi ambao wananiambia, wasanii wakina Msabato, wakina nani, ambao ni wengi yani wananiambia kwanza inabidi ukae hivi kwa sababu unaendana. Na mimi nikijiangalia pia nafaa kujiita Sexy Tifa.
Sex Tifa pamoja na mwenzake tunapiga naye mastori hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Harakati zako za kuingia kuanza kuonekana kwenye video za wanamuziki wa Tanzania zilianzaje?
Harakati zangu za kuingia, yaani sikuanza kuingia, mi nimezaliwa automatic kwenye industry.
Ulijuaje hiyo?
Kuanza ni vitu ambavyo unakuwa unajikuta upo navyo, yaani tokea mdogo unajikuta mbona kama mimi naweza kufanya hichi, mara umisi, mara unajaribu kuvaa viatu virefu vya mama unadondoka nini vile, unajikuta kumbe na talent. Kwa hiyo nilivyokuwa mkubwa, shule nilivyomaliza nikaona hapa nifanye nini, nikaona mbona mimi na talent, kwa nini sisimamie kipaji changu? Maana nikaamua kuingia moja kwa moja.
Umeingia kwenye game tu mara pa ulikutana na msanii gani?
Kwa mara ya kwanza kuingia kwenye game nikutana na msanii anaitwa, ni mwigizaji afu ni comedian, anaitwa Makupa. Yes, ni comedian.
Ilikuwaje?
Siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu kwa sababu mara kwanza naanza kukaa kwenye kamera, nilianza kwa kuigiza. Nakumbuka hiyo siku nilipoasini nikafanya, alafu director akasema mwacheni ashuti alafu sauti tutaweka mtu mwingine. Yani nilikuwa sina ile confidence ya kuongea kwenye kamera. Kwa hiyo hicho kitu yani kiliniuma sana, alafu ilikuwa mbele za watu, mbele ya mastaa walikuwepo sijui kina nani. Nililia sana siku hiyo.
Dada anaendelea kuendelezea sasa story yake ya kuingia kwenye game na vitu kama hivyo. Sasa tayari ushaingia kwenye game. Mpaka sasa hivi ushafanya video ngapi za wanamuziki?
Nimefanya video ni nyingi. Nikisema hata tuzihesabu ni nyingi sana. Nimefanya na Rich Mavoko, Adam Mchomvu, Mabantu, wengi sana, na wengine upcoming, underground, yani ni wengi sana sana.
Twende kwa Adam Mchomvu, mmoja kati ya watangazaji wakubwa hapa kwenye taifa la Tanzania. Kufanya na kazi na Adam Mchomvu kuna ugumu gani?
Kiukweli changamoto. Unajua yule kaka ana akili zake private ambazo zinakuwa zinamtosha mwenyewe. Yaani kufanya kazi na Adam inabidi ujipange. Alafu uwe mvumilivu sana, uwe na moyo wa stara. Otherwise unaweza hata ukaropoka ukamtukana, ukajikuta umemvunjia heshima kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wa masiara sana. Alafu ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi
mpaka mambo fulani. Adam Mchomvu kama Adam Mchomvu. Kama unataka kumshauri kitu Adam Mchomvu pale mnapokuwa labda mnafanya ngoma au sio bana, nini unataka kumshauri? Aache nini na afanye nini?
Kwanza Adam sio mwimbaji mzuri. Tukija kwenye wasanii ambao wanaimba, yeye talent ambayo inamfaa awe tu mtangazaji, kwa ushauri wangu. Yaani kwenye kuimba naona kama anavamia fani. Mimi namshauri tu kama aache, awe busy na utangazaji, unampendeza sana kuliko akiwa anaimba. Kwa sababu hata ule muonekano wenyewe wa kisanii kwa mwimbaji hana.
Adam huyo.
Yes. Yaani atakuwa aache adili tu na utangazaji. Lakini kwenye kuimba wacheke kina Diamond, kina Alikiba, kina nani.
Sawa. Huyo ni dada anasema kwamba Adam Mchomvu achane na masabisa na masuala ya kuimba, masuala ya kuchana. Adamu anachana au vibana kutoka Rachuga wale Chuga au vibana yeye anachana au vibana, achane na hizo mambo kwa sababu haziendani na yeye kwa mujibu mwana wa dada. Hebu niambie wewe sasa unaanza kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye video, ulianza kuonekana kwenye video ya nani?
Video ya Jay Z wa Bongo.
Jay-Z?
Wa Bongo.
Ilikuwaje?
Nadhani nilipata connection kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kufanya music na kuwa vixen napenda. Kwa hiyo nilivyopewa ile connection na nikakutana naye, ni kitu ambacho kipo kwenye damu, sijapata tabu sana kuifanya. Nikafanya vizuri hivyo.
Sawa, connection ulipataje? Tuanzie huko. Yaani bado hujajulikana na ikaja connection, ili kujaje?
Kuna baadhi ya ndugu zangu ambao wapo kwenye industry ya sanaa na watu wanajuana nao. Kwa hiyo mimi jinsi walivyokuwa wananiona na jinsi nilivyokuwa nawaambia kwamba napenda hivi, nataka kufanya hivi. Kwa hiyo wakanipa connection hivyo.
Ni nani amekuinspire kuweza kuingia kwenye hiyo game?
Kuna kakaangu anaitwa Hansi, ndo alioniambia, na wengine, na mimi mwenyewe nikajituma hivyo mpaka sasa hivi nipo kwenye uvixen, nafanya uvixen vizuri, nafanya video nyingi za MBOSSO, za Zuchu, za wengi, Rich Mavoko na wengine, na Kikosi Kazi na wengine na wengine na wengine.
Kipato unachopata unapokuwa kwenye mzigo, unapiga kazi zina hiyo zinaendana na kazi unayoifanya?
Kwa hapa Bongo sio rahisi kuendana na kazi unayofanya ukalipwa, yani malipo yakaendana na kazi unayofanya. Ni ngumu sana kwa sababu wasanii hawana hela.
Ukisema wasanii hawana hela, una maana gani?
Kipato chao ni cha chini. Usanii ni esta tu, lakini kwenye nini, yani sisi ambao tunaenda kushoot ndio tunajua kwamba hapa watu tunakutana na changamoto ni nyingi, hela ni hamna. Mtu anaimba lakini hela hana.
Zuchu, MBOSSO na wengine uliowataja, nani kakusumbua sana kwenye malipo?
Kwenye yani WCB hawasumbui, ila alokupa connection kukupeleka pale ndo wanakuwa wanasumbua.
Inakuwaje?
Kakupeleka kwenda kushoot pale, anakuambia labda ni kiasi wenyewe wasanii kama wasanii ni hela kubwa, lakini wewe unapewa hela ndogo na hapo umepoteza muda
Hapo ambayo mpaka inimfikie mtu ambaye anafanya hiyo video na kuwa ni hela ndogo ambayo haikidhi mahitaji na kiwango cha kazi alichokifanya. Ndio nilivyomfahamu dada, au sio bana? Hizo changamoto nyinyi mnapishana nazo vipi?
Hizo changamoto kupishana nazo ni ngumu, kwa sababu nasema ni ngumu kwa sababu kumekuwa na uvamizi wa mavideo vixen. Hicho kitu kikipigwa marufuku au wakatokea watu wakawa wanasimamia hizo sheria za mavideo vixen, nafikiri hicho kitu ndio kitaisha, kwa sababu unakuta mtu katoka zake Mbwindo huko kijijini kaja mjini juzi, maskini ya Mungu hajui video vixen unatakiwa uwe na nini, atakiwa usijue na nini. Wengine wamefuga matumbo ya bia, anakuwa tu video vixen, watu wanakurupuka. Imagine unaenda kushoot video labda na msanii mkubwa, una kitambi nini, anakuangalia tu hata muonekano, yani anakupandisha, ngoja nipe 15,000 20,000 nauli, unaondoka. Yani ikitokea labda mfano hata chama cha nini BASATA au chama cha waigizaji hivyo, ni vote vinaendana hivyo, ikaweka sheria za mavideo vixen, video vixen anatakiwa awe na hichi.
kubwa, unabaki kushuti underground tu.
Wewe ushawahi kukubali mara ngapi?
Sijawahi kukubali mpaka hapa nilipo, nimekaza sana mpaka naitwa tomboy. Yeah.
Hatari na nusu. Bana, wadada ambao wanaonekana kwenye video mbalimbali za wanamuziki wanaelezea changamoto ambazo tunakutana nazo nyuma ya kamera, au sio bana? Na wanazungumza kinaga ubaga kwamba wasanii pamoja na madirector tabia za kuwataka na kutumia kigezo kwamba utaonekana kwenye hii video au utaonekana kwenye movie ni sio kigezo cha kutaka kutumia bakola hizo kwa chapa zaidi, au vipi bwana? Sasa mimi nataka nikupe nafasi moja hapa na red card. Hii kadi kamate wewe. Wewe ndio unakuwa referee wa mchezo ambao tunaucheza, game ya Bongo Flava na movie. Anatakiwa mtu mmoja atoke kwenye hiyo game, au sio bana, na nafasi yake ukacheze wewe. Muonyeshe pale afu mtaje jina nani anaenda nje ya bench.
Ngoja nitoe miwani kwanza.
Nacheka.
Unanigombanisha.
Tumia kadi, nafasi yake kacheze wewe. Nani anakula kadi?
Bwana, kadi nyekundu, red card. Naomba nimpatie Gigy Money.
Umesema?
Naomba nimpatie Gigy Money.
Kama sijasikia hivi.
Gigi Maela.
Gigi Maela ndo anakula hii kadi. Sasa hakuna kadi ambayo huwa inatoka hivi hivi. Anapopewa mtu kadi maana yake kwamba kuna makosa ambayo anayacheza. Kwa nini umempa kadi Gigy Money?
Kwa sababu ni msichana ambaye hajielewi. Namaanisha kwamba hajielewi, ni mwanamke ambaye mpaka sasa hivi pale alipofika kwenye ustaa wake alipofikia, itakuwa ni mfano mkubwa sana wa sisi ambao Tunamwangalia au kwa watu ambao wapo nyuma yake wanamwangalia na ma video vixen ambaye ni upcoming. Kwa sababu najua Gigy Money video vixen, kwa hiyo kuimba wachie kina Vanessa, kina Ruby. Itakuwa ingekuwa ni mfano wa kuigwa, lakini amekuwa ni mwanadada ambaye ni mshenzi, hajielewi, hajitambui, hajui kitu fanya na hajui ni kitu gani ambacho yani kawa star afu hajui star wake huko kwa faida gani au kwa sababu gani. Umeona kama juzi kwenye ile show ya Wasafi. Serious, unapanda uchi na nguo, nani akuone? Wanawake wote ndo wale wale. Hata kama ungepanda basi ungepanda uchi wa mnyama ili tujue kabisa kweli angepanda uchi fresh. Umesababisha hadi watu wamefungua wameingia hasara ya mamilioni ya hela. Sasa unataka kuniambia Gigi anajielewa? Kazi yake kulewa, ajiita Gigy Money. Una hela dada. Katafute kazi za kufanya.
Dada na mchana Gigi na kampa kadi nyekundu aende bench, na hiyo nafasi yake aenda kucheza yeye. Wakati Gigi yuko bench, ushauri wako unataka afanye kazi gani wewe?
Inabidi atafute hela afanye biashara hivyo, na asilete kiki sana. Kiki zinamharibu na zinatuharibu na sisi pia tunaoangalia, yani tunaomwangalia na
Okay. Nafasi Konde Gang, Kings Records, lakini pia WCB kwa pamoja wamekuja kuleta dili ya wewe kuonekana kwenye video ya msanii mmoja kutoka kwenye lebo hiyo. Gharama na pesa zote ziko sawa na dili zote zimekuja kwa wakati mmoja. Unatamani ufanye kazi na kampuni gani?
Uchonganishe, utafanya nyimwe kazi.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.